Serikali itaendelea ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka sera bora zaidi za uwekezaji, viwanda na ukuaji wa biashara. Rais ameeleza vizuri vikwazo mbalimbali ambavyo vinajitokeza katika biashara. Serikali wamekuwa very positive katika kutatua na kutafuta majawabu. Mtafahamu kodi mbalimbali, kama halmashauri zinaanzisha kodi, kodi ya kupakia na kubeba. Kwa hiyo kodi zinakuwa utitiri wa kodi wa mapato, lakini kodi nyingi zinakuwa ni kero. Kwa hiyo Wizara ya Fedha, kama ambavyo mmekubaliana na mimi nakubaliana na wewe kwamba mara nyingi tusiongeze hizi kodi bila serikali na Wizara ya Fedha kufahamu, maana wao ndio custodian wa masuala ya kodi. Sasa sitakuwa na mengi zaidi ya kusema zaidi ya kuwataka wafanyabiashara kutumia fursa hii vizuri. Na sisi watu wa Mwanza tunapopata wageni wengi zaidi, ndipo pia mzunguko wa fedha unapokuwa mkubwa zaidi. Hapa mjini sisi hatuna mashamba. Mashamba yetu ni biashara. Biashara, viwanda na uwekezaji ndivyo vinavyofanya mkoa wa Mwanza kuchangia pato la taifa kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo tunapoona maonyesho ya biashara yakiwa makubwa, mazuri, yenye kufana, yenye idadi kubwa ya washiriki, sisi kwetu ni faraja, kwa sababu tutakuwa tunaimarisha uchumi na kuchangia pato letu la taifa.
Sisi ndio tunaongoza kwa maonyesho mengi hapa Tanzania, ndani ya Tanzania, na tunataka sasa tuyarenew hayo maonyesho yawe na impact kubwa kwenye uchumi wetu na uchumi wa mikoa yetu. Mimi mwenyewe binafsi mwaka jana nilitembea nchi nzima mikoa 26, niliangalia changamoto za wafanyabiashara, fursa ambazo zipo kwenye mikoa, mahusiano ya viongozi wa chemba na mikoa, pamoja na vitu gani ambavyo wafanyabiashara wafikiri tukivifanya vitachangia katika uchumi wa nchi pamoja na wao kufanya biashara vizuri. Kuna mambo ambayo yalikuwa ni changamoto ambayo tumeziona na kitabu tumekiandika na kitakuja kuzinduliwa sio muda mrefu. Changamoto ambayo tuliziona mojawapo ni changamoto ya service levy, kodi ya huduma ile ilikuwa 0.3, mojawapo hoteli levy ilikuwa 10%, nyingine zilikuwa ni kodi mbalimbali pamoja na wafanyabiashara kufungiwa biashara zao mara kwa mara na mamlaka mbalimbali. Nyingine ilikuwa ni uanzishaji wa tozo kiholela, tumeyapeleka kwenye tume ya kodi na mimi mwenyewe nimeyapresenti kwenye kilele cha tume ya kodi pale Dar es Salaam, na tunafurahia kwamba serikali imechukua hatua na baadhi ya mambo yamerekebishwa kwenye bajeti hii ambayo imepita bungeni. Kwa ningependa nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupunguza na kutusikia sisi wafanyabiashara ambao tulikuwa na vilio vingi. Moja wapo, kodi ya huduma ilipunguzwa kutoka 0.3 ikaenda 0.25. Hoteli levy ipunguzwa kutoka 10% ikaenda 2%. Kufungwa kwa biashara imepitishwa kabisa sheria bungeni. Sasa hivi hamna taasisi inaruhusiwa kufunga biashara. Mmemsikia waziri wa fedha alichosema pale. Tulizungumza vile vile kwamba kila halmashauri Tanzania inaanzisha tozo bila kuwa na coordination na Wizara ya Fedha. Tukapropose kwamba shughuli yoyote ya tozo ili mtu aweze kuianzisha ni lazima Wizara ya Fedha ihusishwe na iambiwe. Na sasa hivi imepita bungeni, sasa hivi hakuna mtu yote anaweza kuweka tozo bila kuhusisha Wizara ya Fedha.
Biashara kuonyesha bidhaa mbalimbali za kiubunifu katika mkoa wetu. Maonyesho haya ni zaidi ya tukio la kibiashara, ni jukwaa la fursa kwa wafanyabiashara, kwani linafungua milango ya uwekezaji, ubadilishanaji wa teknolojia na ushirikiano wa kiuchumi baina ya nchi wanachama na Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika na nje ya Afrika.
Tuko hapa Mwanza to participate in the maonyesho ya Mwanza. We would like to thank the organizers for the very good arrangements, and we expect that we shall continue growing our market. We appreciate. Tunawashukuru wateja wetu wa Mwanza, tunawashukuru wateja wetu wa kanda ya Ziwa na Afrika Mashariki, Tanzania. Tunawashukuru sana kuwa na imani na bidhaa zetu. Tunawashukuru wateja wetu wote, and our promise is that we shall always give you the best quality that you pay for. So far, taking the example of Mwanza is very good.
People are trustworthy and they like quality. Here in the show, we have seen that people appreciate quality, and when you provide quality, they go for it, they buy it. So we really find the market very good and interesting.
Naomba serikali ya Tanzania tusaidie sana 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 pale mpakani kwa kuingiza hizi bidhaa tunazozitengeneza sisi wenyewe. Wasiwe wanatugandamiza sana, wanajua hizi ni bidhaa tunatengeneza na tunakuja kuonyesha watu jinsi tunatengeneza, kubadilishana mawaidha. Kwa hivyo tukifika pale wakiziona, tukiwapatia zile makaratasi zinahitajika, wanatuachilia.
Kwa upande wa wananchi bado hatujaona kupata mwamko kuingia, kwa sababu bado raia tunaona hawajaitika kwa wingi, ila walioitika katika maonyesho haya ni washiriki. Washiriki wako wengi sana, wameitika katika maonyesho haya, kila mabanda yote yamependeza na yamejaa washiriki, lakini sasa watizamaji na waangaliaji walioletewa huduma hiyo bado naona mwamko wa kuitika bado.